Kamila kama saa moja moja hivi mimi nikatoka nje nikaenda uani. Baada hapo nikarudi nikaendelea kulala kwa sababu saa moja moja, akasema kwamba mpaka saa mbili mbili nianze mishemishe zangu. Baada hapo nikasikia kwa nje kule mshindo wa kwanza, mshindo wa kwanza mkubwa. Nikajua wazi gari labda lilipata ajali. Lakini nikasikia tena mshindo tena wa pili ambao umeanza kuvunja hapo. Nikasema hii wazi itakuwa wazi gari inakuja huku kwa sisi. Kwa hiyo kufanya bidii sasa mimi nijiokoe mimi na familia yangu na maana. Lakini kwa bahati nzuri kwamba nimefanikisha kuiokoa familia yangu yote, yani mimi, mwanangu na mtoto wangu.
Pole mzee.
Haina shida.
Tukakutana na gari ya makaa ya mawe imetokea huko Songea, kaisimamisha pale, nikapanda. Wakati tunakuja tukafika mbele, tukampata abiria mwingine naye ana mizigo yake, ana nyanya, tukampandisha pia. Tumekuja mpaka Msimba, gari kaishiwa mafuta pale, tukalala pale. Asubuhi tulivyoamka tukapata mafuta, tukaanza safari. Kufika hapo karibia na Mikumi hapo, gari pale ikawa inatiririka, dereva alikuwa anahangaika kukanyaga breki ili kusudi ipunguze mwendo, gari ikawa imefeli breki. Kajitahidi ikashindikana, kwa hiyo ikabidi aikokote tu hivyo hivyo. Kufika pale round about keep left karibia na stendi ya Ifakara, ikabidi pale aikatize ile keep left baada ya kuona magari msongamano pale mkubwa. Kulikuwa kuna watoto pembeni, akajitahidi pale, wale watoto sijajua aliwagonga au la, maana mimi nilikuwa ndani ya gari. Wakati huo wakati tunakuja tukagonga gari ya kwanza, wakati yeye anaiendesha ile gari kuipeleka upande wa kulia. Sasa kuja kufikia mbele sielewi kilichotokea, najikuta tu nimelemewa na kifusi, nikawa naomba msaada, watu wakanisaidia, ndio nimefika hapo hospitali.
Mgonjwa wa kwanza labda alikuwa na kama umri wa miaka 35 40, alikuwa anavuja damu kwenye vidonda kwenye kichwa, alafu ubavu upande wa kushoto ulikuwa umevimba kwenye kifua. Pamoja alikuwa amevunjika pia mguu upande wa kulia ambao pia ulikuwa unatoka damu. Mgonjwa wa pili, si mgonjwa, sio marehemu wa pili, nikaona tu kwamba anatoka damu mdomoni, puani, masikioni, pamoja pia alikuwa amevunjika mguu wa kushoto, damu inavuja. Kwa hiyo niligundua kwamba hawa ni marehemu. Baada ya dakika kama 10 hivi akaja mama. Mama huyu anasema alikuwa ametoka nyumbani, sio anakwenda wapi, yeye kagongwa na hilo gari. Katika kugongwa kwanza kwa analalamika sana tumbo, tumbo inaniuma sana pamoja na kifua. Kadiri alivyokuwa anakaa wodini au pale emergency room, tumbo lilikuwa linazidi kujaa. Tuliamua tufanyie operation, tumetayarisha damu, lakini ghafla alifariki. Huyu sababu ya kifo ni wazi kabisa, kuna kiungo ndani ya tumbo imepasuka ambayo ilikuwa kinavuja damu. Kwa hivi katika ajali hii marehemu ni watatu, mwanamke mmoja na wanaume wawili.